ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Oh, oh. Maumivu moyo wangu unayajua, ya Rabbana, yaliyofichikana unatambua, na tena sana. Ni mwezi huu wa tatu minaugua, raha sina, machungu na mateso nayopitia wayaona, najua
Kwa majina mzee ulisema unaitwa Mzee Kizimba, si ndio?
Naam, naam daktari.
Aiwa, Mzee Kizimba. Haya, sasa mzee wangu, kwa hali usijali, Mwenyezi Mungu huwa anatupa mitihani hivyo hivyo, Allah atasaidia, utakuwa sawa tu
Inshallah.
insha Allah. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukaniambia kwanza unajisikia vipi, ili tuangalie namna ya kufanya.
Najisikia mwili hauna nguvu.
Una nguvu kabisa, sehemu ya muunganio au mwili mzima?
Mwili mzima.
Basi kwa hali yako insha Allah, Allah atajalia, na muda si mrefu, kesho au kesho yake tunaweza tukakuruhusu ukaondoka, kwa sababu naona hali itakuwa nzuri tu. Tuwe na imani sote. Aiwa.
Lakini daktari, mbona nimesimama.
Naam. Hamna shida inshallah. Tutaiweka tu sawa hapa. Naona hapo tayari.
yangu hii hali kutwa ni maradufu, sina taafadhali, niongoe ya Rauf, kwako nakimbilia, hakuna mwengine.
Naam. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Maumivu mwilini, maumivu yananinyima amani, maumivu yamenitanda moyoni, maumivu yananitesa mwenzenu, nishike nivushe, nikinge asiniweke ra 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 ra. Oh, oh. Maumivu moyo wangu unayajua, ya Rabbana, yaliyofichikana unatambua, na tena sana. Ni mwezi huu wa tatu minaugua, raha sina, machungu na mateso nayopitia wayaona, najua kwa yote kadari yako ndiyo umenipangia. Kikubwa naomba subira kwako niweze kuvumilia. Usiku kucha na kesha mawazo, yani chungu mzima.
Vipi kijana wangu, na uko nje huko panaendeleaje huko?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi.
Kwanza nilisikia unataka kuoa, vipi lakini ratiba zako?
Mambo ya kuoa hayo bora yache pembeni kidogo. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo ya kuoa.
Inshallah.
Asante. Endelea. Kwenye kuoa hapo, wajua vijana wanataka wengi wanataka kuoa, lakini kutizama hali ya maisha sasa hivi unakuta kijana anataka kuoa, ushafika umri wa kuoa, lakini ukiangalia uchumi wake bado upo chini. Kwa hiyo unakuwa wengi wanakuwa na wanatafuta wanawake na nini na nini, lakini mimi mpaka sasa hivi Shajiandaa kuoa lakini bado kidogo mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo mzee utanisamehe kidogo.
Usiogope, usiogope kwa sababu huyo mwanamke anakuja na riziki zake, nawe pia Mwenyezi Mungu kakukadiria riziki zako, kwamba usiogope kuoa eti kwa kuhofia ugumu wa maisha.
Sasa sasa
Hapo ndo wanapofeli sana vijana.
sawa mzee, lakini ndio hivyo tu. Tajitahidi.
Inshallah,
Namalizia malizia tu. Hayo malengo yapo na yapo kwa karibu. Inshallah.
ila usisahau tu kumwomba Mungu.
Maumivu mwilini, maumivu yananinyima
Lakini kijana wangu, naona jirani yenu pale kuna binti pale.
Mzee Kizimba. Mzee Kizimba. Dogo Mzee Kizimba yuko wapi?
Mzee Kizimba
Yule mume wa Sauda pale jirani na fundi nguo pale, sijui ndio fundi tela, sijui fundi nguo.
ndio huyu nahisi.
Ah, so huyu unaona sasa unaanza kuchanganya na wewe.
Mimi
Wauguzi kama nyewe mtakiwi. Yule fundi wa pale.
ndo huyu sasa nahisi, au unaulizia mwingine?
Subhanallah. Mzee Kizimba?
Kijana wangu.
Ndio wewe. Mama! Umevokonda. Yaani umekonda sana shehe wangu, umekonda ni mabega yote yamekuchomoka kama mgonjwa wa ukimwi. Ngoja kwanza nikupige picha tukuweke kwenye status za WhatsApp, tujue mwingine anaofuata.
Kijana wangu, hivi hujui kwamba wagonjwa wanahitajia maneno malaini?
Maneno malaini wanahitajia, utapewa maneno malaini na mkeo Sauda. Sasa hivi kwanza tunachangisha hela hapa tupate hela ya mazishi. Maana unavyoonekana huwezi kupona. Ukipata hata hiyo hela yenyewe tutaweza kujua tunakuzika vipi. Maana yule jirani yako pale aliumwa kama wewe, wiki mbili tu tumemkosa. Lakini wewe maradhi yako ni zaidi ya kwake, kwa wiki moja au siku tatu. Tena hii ni kwa huruma hizo siku tatu. Asili yake niseme mbili, basi tuwe tumemaliza. Ngojea sasa tutume.
Anaonekana huyu kijana mgonjwa kwake si kitu, anaweza akapiga picha live hapo akarusha huko mitandaoni, TikTok, WhatsApp, wapi Snapchat, huko kote yani.
Umejuaje? Insta tayari tunamalizia tu hapa TikTok ili tujue mambo yanavyoenda, tupate hela hiyo hela ya msaada. Maana si unajua tena maisha yenyewe haya magumu.
Kijana, kijana, kijana,
Nini tena jamaa?
samani kidogo, Farahu mzee, samani kidogo, nitarudi.
Naam. Inshallah la ba'sa.
Basi.
La ba'sa inshallah, tahur inshallah.
Salamu alaikum. Kwanza simu naomba pembeni, simu kidogo, nataka kuongea kidogo.
Wa alaikum salam. Kheri. Ngoja nitume kwanza hapa kidogo Facebook, mambo yaende vizuri. Haya, hapo tayari. Hapo maokoto ni ya kutosha. Haya, sema sasa kijana wangu.
Jana naona umeingia kwa kasi humu kwenye chumba, umeingia umekuta mgonjwa akatulia. Sivyo dini yetu ya Kiislamu ilivyotufundisha hivi. Dini yetu ya Kiislamu imeweka adabu ya kumtembelea mgonjwa. Ukifika kwa mgonjwa kuna adabu zake. So unafika tu unaingia kama ulivyoingia wewe na kelele. Uislamu umetufundisha kwamba ukifika kwa mgonjwa, jambo la kwanza utakiwa upige hodi kwanza. So unaingia tu. Na pia kupiga hodi utakuwa uruhusiwe, jambo la pili. Na jambo la tatu ambalo kwa limehimiza zaidi Uislamu ni kumpa maneno mazuri yule mgonjwa ili afarijike. Shona. Na jambo jingine la mwisho kabisa ambalo ulifanya wewe sio zuri kwa yule mgonjwa ni kumpiga picha. Hili jambo sio zuri. Yeye mwenyewe hajaridhika, umepiga picha. Kwa hiyo kijana, kunasihi sana ushikamane na hizi adabu ili uwe katika vijana ambao kwa ni bora kabisa. Nadhani hili jambo limekufikia. Kilichobakia sasa hivi ni kazi tu.
Basi nimelielewa, itabidi niende nikamuombe yule mume wa Sauda msamaha, maana nishampiga picha na hisi hata mke wake ameona, atakuwa ashajisikia vibaya kusikia mume wake haponi. Basi inshallah itakuwa kheri kama tutatiki.
Sawa sawa. Haya, asante. Ewa, nimerudi.
Naam.
Mzee Kizimba,
Naam kijana wangu.
samahani kidogo, nilikuwa naomba unisamehe kwa kile nilichokifanya kwa kupiga picha. Na kwanza inatakiwa nizifute zile picha nilizozituma, kwa sababu inaonekana kama dini ya Kiislamu haiamrishi jambo hilo, afu na sisi ni Waislamu.
Mimi nimeshakusamehe kwa sababu tayari umeshajua kosa lako liko wapi. Ila nakunasihi kijana wangu, utakapotoka kwenda kumtembelea mgonjwa au kumuona, jaribu sana Kumpa maneno yaliyokuwa mazuri, na wala usimpe maneno ya kumshtua moyo, kwa sababu hujui ipo katika mazingira gani. Na hivi ndio Uislamu umetufundisha, na hivi ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuelekeza tuishi katika mazingira haya, kwani ukifanya hivi utaonekana ni kijana bora na ni kijana mtiifu, utasifika na kila mtu atakusifia. Nadhani umenifahamu kijana wangu. Inshallah. Na pia nashukuru kwa kuja kuniona.
Inshallah kheri, Mungu atuwekee pesi. Basi kila la kheri.
Kila la kheri.
Inshallah.
Ila mzee Kizimba, unajua nini? Mimi nikiumwa nachagua sana kijana huyu. Ama kijana huyu sikubali yani kuja kunitembelea bwana. Bora nife humu ndani kuliko kuja kunitembelea, nife peke yangu yani.
Nishabadilika.
Mumzoee kijana wangu. Tumekaa naye muda wote hapa, kuja ananisaidia. Anakuwa ni kijana ni mcheshi yani.
Basi sitarudia tena, usiseme maneno hayo kiongozi.
Nilikuwa nakutania tu.
Nishatubia. Alafu utani wako mbaya.
Sina taafadhali,
Haya, inshallah mzee Kizimba, mimi ngoja niondoke. We baki salama, ugua pole wanasema Waswahili. Basi Mungu akipenda. Kijana nilikusahau, Mungu akipenda.
Haya sasa. Sawa mzee Kizimba. Nadhani sasa hivi kidogo unapata afueni kidogo. Haya, basi mimi nataka niwahi kidogo hapo.
Inshallah.
Haya, asante.
Asante sana kuja kuniona.
Haya, tutaonana.
Yalla.
Tarudi tena.
Inshallah.
Haya, asante.
Karibu sana.
Kila la kheri.
Inshallah.
yananitesa mwenzenu, nishike nivushe, nikinge asiniweke
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.